Wapandaji wote waliotumia njia zote tatu kupanda mlima Kilimanjaro. Kutokana na hali ya hewa upandaji haukuwa rahisi, lakini wamekuwa wavumilivu na wameweza kufanikiwa kwa mujibu wa malengo tuliyoweka. Nawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze TANAPA na KINAPA, niwapongeze TTB kwa kuwa nasi na kampuni zote tatu katika maandalizi ya shughuli hii.
Kwa taarifa tulizopewa ni kuwa zaidi ya 80% ya wapanda mlima walifika katika kilele cha Uhuru. Hii ni historia kubwa sana tangu tuanze kupanda mlima huu kwa makundi maalum kama haya. Aidha, kwa hawa ambao hawakuweza kufika na wamefikia maeneo mengine, tuwaombe wajipange vizuri ili mwakani kwenye shughuli kama hii waje tuweze kupanda nao kwa pamoja, na imani watafika kwenye kilele cha Uhuru. Tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awabariki, wawe na maandalizi mazuri.
Nipende kuwapongeza. Naomba nitambue uwepo wa TRA ambao kwa mara ya kwanza tumepanda nao mwaka huu, lakini niweze kuambia kwamba wamejionea wenyewe kodi inavyopatikana. Kwa hiyo nadhani watakapokuwa wanapiga hesabu ya kodi wataweza kulegeza kidogo.
Kama nilivyoeleza, baadhi yetu tumerudi tena kwa sababu tulikuwa na viporo vya kumaliza, na nashukuru wale waliokuwa na viporo wamemaliza, lakini pia wapo wengine ambao wamekuja kwa mara ya kwanza na wameweka rekodi zao na wamesema watarudi tena. Binafsi ile siku ile sikusema kama na mimi nilikuwa katika wenye viporo, lakini kwa mara ya kwanza nilipambana nikafika Jamaica. Kufika Jamaica kona pale palipobaki nikasema naacha, nitarudi siku nyingine. Mara hii nashukuru nimefika Stella. Nilipofika Stella Point, guide niliyokuwa naye akaniambia, kwa ninapokuona bado unazo nguvu za kumalizia na Uhuru ni pale, sio mbali. Nikamwambia nikimalizia nitakuwa sina sababu ya kurudi mwakani. Kwa hiyo nimeacha kiporo hicho kwa ajili ya mwakani. Lakini ukweli, sababu nyingine ni kwamba nilimwambia nafikiri kufika naweza kufika, lakini kurejea sina uhakika kama nitaweza. Kwa hiyo
Pia siwezi nikaacha kuwashukuru mabalozi ambao tuliambatana nao katika kupanda mlima huo. Wamekuwa ni sehemu ambayo ilitutia nguvu na hamasa na sisi tukaweza kufika kileleni. Pia napenda kutoa shukrani kwa TANAPA wenyewe, KINAPA, Zara Tours ambao kwa sehemu kubwa wametuwezesha sisi kufika pale. Bila kusahau kuna watu wa muhimu sana, na utajua umuhimu wao wakati unapanda mlima, ni wale maguides na porters. Hawa mara nyingi hawa tunaongea tu kirahisi kuwapongeza, lakini kiuhalisia wale wanafanya kazi nzuri sana sana. Kwa hiyo kwa pongezi hizi basi wale wahusika, hebu muangalie namna gani mnawapa chochote kitu cha kuweza kuwafanya wafanye kazi zaidi ya hivi tunavyoisimulia. Kwa ujumla, safari ya kwenda kileleni ilikuwa imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya ugumu na sehemu ya wepesi. Nini basi katika hayo mawili? Nafikiri kwenye ugumu tulikuwa tunaweka wepesi, na katika wepesi tunaweka wepesi zaidi. Na sehemu ambayo inatatanisha zaidi ni kutoka hapa chini kwenda Gilman's pale. Mimi nadhani hata zile zigzag waangalie zichorwe upya, sababu naona kama ile michoro labda imepitwa na wakati, kwa hiyo iwekwe michoro mingine. Na kwa yoyote ambaye atabahatika Kufika pale Gilman's, kwa kifupi utakuwa umemaliza huo mlima Kilimanjaro. Nasema hivyo kwa sababu ukifika Gilman's pale kila kitu unaona, mlima wote unauona, na nilivyouona ule mlima ni mkubwa sana sana, tofauti na unavyoona kwenye picha. Kwenye picha huoni ule mlima ulivyo, hata ukionyeshwa kreta, ile kreta inaonekana ndogo, lakini kreta lile sijui lina cover square mita ngapi, lakini ni kubwa sana sana. Kwa hiyo ni ajabu we mtu unaishi Moshi hapa Arusha ushindwe kufika hata pale Gilman's. Fika Gilman's, labda inaweza ikakupa mawazo siku nyingine ukasogea katika vituo vingine. La mwisho, ningependa katika promotion hizi tuzidi kutangaza huu mlima. Mpaka sasa hivi si kwamba hautangazwi, umeutangaza kwa kiwango kikubwa, na ndio maana basi watu wengi wanaitikia wito wa kwenda kuupanda. Nafikiri kabla ya kupanda, kuna wazo nilitoa kwa mabalozi kipindi watakapokuja tena, basi ni vyema wakaongea na mabalozi wa kwao kule kule wanakotumikia nchi, wawashawishi basi waje nao wafike hata hapo Gilman's. Itakuwa ni promotion kubwa sana.
Naipongeza sana timu ya Jeshi la Ulinzi wa Tanzania ikiongozwa na Kanali Babu kwa kufikisha bendera ya Kilimanjaro. Wote mmefika kule, tunapongeza sana kwa kutimiza jukumu hilo. Amesema mwenyewe hapa, nadhani mara yake ya kwanza. Basi nafikiri akija mwakani hayo atakayokuwa ameyasema yanaweza kuwa yamerekebishwa, lakini tulipotoka sio hapo, palikuwa sio hivyo. Kwa hiyo ushauri utapokuja, basi na mambo mengine yanaboreshwa, lakini nikupongeze sana Kanali kwa kazi uliyofanya. Pongezi nyingi sana kwa makampuni haya ya uongozi ya kuongoza upandaji mlima. Zara Tours tunashukuru sana, ni wazoefu. African Zoom, na African Scenic. Niwapongeze sana waongozaji na wagumu kwa kazi nzuri mliofanya.
Unatoa ajira kwa takriban Watanzania 300,000 kwa mwaka kwa ajira ambazo ni za kudumu na zile ambazo si za kudumu. Wagumu!